Uliangalia ile mechi. Hebu tuambie bwana Oscar, maanake kuna muda mnyama ball possession ile ukiangalia unashangaa, mnasema mnyama yeye ndio yuko nyumbani ama yuko ugenini?
Alizidiwa.
Kama kuna timu Tanzania ambayo inajua namna ya kucheza michuano ya CAF, basi ni Simba.
Ndio
Yes, kama kuna timu ambayo inajua namna ya kucheza kwenye michuano ya CAF, yes, basi ni Simba.
michuano ya vilabu barani Afrika CAF. Ndio.
Kuna issue alikuwa anazungumza Ibrahim Masudi Maeso wakati anamalizia, amezungumza issue ya John Bocco. Na kwenye mitandao ya kijamii baada ya mechi kumalizika, watu wengi sana wamemposti na watu wengi wamezungumza, lakini ni Bocco huyu huyu ambaye miezi miwili iliyopita amezungumzwa kama mtu asiyefaa kabisa kwenye mpira wetu, mtu ambaye pengine alitakiwa kwenda kustaafu kwa namna ambavyo watu wamezungumza. Kuna siku moja tulikuwa hapa kwenye Sports HQ nikasema wakati Simba ina struggle kupata matokeo mazuri, nikasema timu kama Simba ni aina ya timu ambazo hauwezi tu kaamka kesho ikawa imekufa, kwa sababu ilihitaji muda mwingi sana kuweza kuijenga, na zaidi ya 90% ya kikosi cha Simba kilichofanya vizuri kwenye season 4 mfululizo wako pale pale uwanjani. Francis, nilikuwa nakupa story ya Barcelona hii ambayo ina struggle kwa sasa.
Ndio.
Lakini Barcelona ambayo ilijengwa na kina Xavi ambao hawapo, kina Iniesta hawapo, kina Messi hawapo, kina Pique ndio hawa wanaelekea ukingoni, na wachezaji wengi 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 mno ambao walifanya Barcelona kuwa bora zaidi hawapo saizi ndani ya timu.
Ndio.
Timu ina struggle. Simba kesi ni tofauti. Timu kama Simba hauwezi ukalala tu ukaamka kesho yake imekufa. Yani inaweza ikapungua ubora, inaweza ikawa na -1, inaweza ikaenda -2. Kama ambavyo ilichukua muda kuweza kuijenga, ndivyo ambavyo inaweza ikachukua muda kuweza kudondoka. Mchezaji kama John Bocco leo hii ni rahisi sana kumpa sifa kwa sababu tu amefanya vizuri jana, lakini kwa watu ambao wanafuatilia vizuri na wanafanya hesabu vizuri, John Bocco sio wa jana. Huyu John yupo ana zaidi ya miaka 10 kwenye ligi yetu, ni yule yule.
Ni yule yule.
Mchezaji mkubwa mwenye quality aina ya John Bocco hawezi ukalala tu kesho yake akawa amepotea. Namba inaweza ikapungua. Anaweza akawa alikuwa anafunga goli 20, ikarudi 15, ikarudi 15, ikaenda 10, ikaenda 9. Atakwenda chini kwa sababu huyu ni mwanadamu. Unamwona Cristiano Ronaldo alishafunga magoli 40 kwenye season, karibu season 15 mfululizo. Ronaldo huwezi ukalala tu kesho yake amepotea.
Ndio.
Namba inaweza ikaanza kupungua taratibu kwa sababu ya kuchoka, kwa sababu ya umri na factors nyingine zote. Kwa hiyo hiki ambacho kilikuwa kinatokea jana pale kwa Mkapa ni kama kutukumbusha tu. Maulidi amezungumza namna ambavyo ASEC kuna muda wa take control ya mchezo. Of course ASEC sio timu ndogo, wana quality players ndani ya kikosi chao.
Ndio.
Lakini hizi ni aina ya mechi ambazo lazima uwe na target ya kitu ambacho unakihitaji. Hata ukiwa na possession ya 75%, kama huwezi kuscore goal haiwezi kukupeleka kokote kule. Kuna namna ambavyo Simba walikuwa imara sana na hasa wakipoteza mipira mahali ambako alikuwa anacheza Kanuti. Unajua Kanuti bado mimi hajapata yes ya kutoka kwangu, sio?
Ndio.
Lakini jana ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi nzuri sana na Jonas Mkude katikati ya dimba ya namna ambavyo wanapaswa kuziba nafasi ya wale waungwana kuweza kupenetrate. Kwa hiyo possession waliokuwa wana dominate ASEC haikuja kwa bahati mbaya kwa sababu wanao wachezaji wa mtindo huo. Lakini huu ni muda wa kuvuna alama tatu unapocheza nyumbani na hasa kwenye mechi za Kiafrika. Na Simba nimesema hii ndio timu ambayo inajua namna ya kucheza michuano ya Afrika nchi hii kuliko timu nyingine yoyote katika kipindi cha hivi karibuni.
Yaani hakuna.
Yani unaweza kubold hicho ni ambacho nimekizungumza. Sawa, hakuna timu kutoka Tanzania inayojua namna ya kucheza michuano ya CAF hivi karibuni kuliko Simba. Yaani Simba inapaswa kuwa role model wa vilabu vingine vyote vinavyopata nafasi ya kushiriki michuano hii mikubwa barani Afrika.
Wa vilabu vingine. Jemedari Saidi Kazumari, umeshuhudia dakika 90 ambazo
Ngoja nitasahau. Nitasahau. Sio kanifanya nisahau.
Sawa, tuendelee mzee wangu.
Kwanza nilitaka niweke hapo kwa Oscar.
Kwa Oscar.
Sio klabu ambacho kinajua kucheza mashindano ya kimataifa kwa maana ya mashindano ya vilabu barani Afrika, sio kwa wakati huu, kwa wakati wote. Kwa hapa Tanzania kwa wakati wote.
Yaani uliopita, uliopo na ujao pia.
Yes, kwa sababu Simba ndo timu pekee yake Tanzania imewahi kucheza fainali za vilabu barani Afrika. Sawa?
Ndio.
Hakujawahi kutokea timu nyingine. Hiyo habari hiyo ikufikie.
Imenifikia tayari.
Sawa? Kwa hiyo sio wakati huu, ni wakati wote.
Ndio.
Yanga akibadilika huko mbeleni
Sasa mpaka tulipo, yeye anazungumzia Oscar, anazungumzia mpaka tulipo.
wote mpaka ujao, unajua wote.
Amezungumzia mpaka hapa tulipo, anasema kwa wakati huu. Sasa mimi nachukua na huko tulikotoka mpaka hapa. Kwa hiyo wakati wote tuliowahi kuona Simba ndio amebaki kwa hivyo, na tulishawahi kusema sisi kwamba jamani, hii ndio timu peke yake inapokuja masuala ya mechi za kimataifa hawana mpinzani, wanabadilika, wanakuwa tofauti na watu wakakasirika, lakini ndio unabaki kwa ukweli, sio?
Yes, hapo sawa. Ndio, ndio, ndio kweli.
Wewe ukikaa sehemu ukaanza kufundisha kwamba wanafanya moja, wanafanya mbili, wanafanya tatu, na wewe umehama uko upande wa pili, timu yako imeenda imecheza mashindano hayo hayo, umepigwa home and away. Hizo mbinu mbona kama zilikuwa rahisi wewe kufanya? Simba ni kitu tofauti. Leta swali lako.
Sawa.
Misimu 12 amekupa kila alichokuwa nacho, alafu leo ukaingia kiwanjani ukawa unamtukana kwa sababu tu fomu yake imebadilika. Na mimi nilisema sehemu wakati wanamjadili Mayele watu kwamba kwa nini Mayele amekuwa mchezaji bora wa mwezi wakati kuna mtu amefunga mabao mawili, si mwingine ameshiriki kwenye mabao manne.
Ndio.
Mimi nikasema it's about performance, sio ufungaji bora, ni mchezaji bora. Ndio maana leo mijadala iliyoko kwenye magrupu iko hivi. Bocco ndo anastahili kuwa man of the match, of which hakufunga hata bao moja, lakini it's about performance.
Wakati nachangia Francis, kama ulikuwa unasikiliza vizuri, kuna muda ubora unapungua.
Yes, ndio. Yes.
Yaani issue ni kulala na kuamka haupo. Ndio maana hii Simba sio kwamba ni imara kuliko Simba za misimu minne iliyopita. No, tumiwa na -1.
Hapana, ndio.
Sawa, lakini Simba haijafa.
Ndio.
Yaani Simba bado ipo.
Simba ipo.
John Bocco sio moto wake ule ambao tunaujua, lakini John Bocco bado yupo.
Ndio. Ndio.
So namba zinaweza zikapungua, anaweza akastruggle, Simba inaweza ikapoteza baadhi ya mechi, lakini haijafa, bado ipo.
Ni kweli Oscar. Tutarudi hapa pia kwa sababu ya